Wafanyabiashara hao wanasema kuwa wateja wao wamesusia kufika kwenye biashara zao kutokana na mafuriko ambayo yamezunguka kwenye maeneo yao ya kazi kutokana na ukosefu wa mitaro ama mabomba ya kupitisha maji hayo ya mvua inayoshuhudiwa eneo hilo.
Mahali tunafanyia kazi zetu, kusema ule ukweli, tuko katikati ya maji. Hata hiyo biashara, hata hiyo customer ataingiaje mpaka tuweze kupata mkate wa asubuhi ama chakula ya jioni? Kusema ule ukweli, wananchi wengi wanalala njaa. Wananchi wanateseka. Sijui hizi pesa wanasema tumetenga, watakuwa wamezitengea nini?
Wanaitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuikarabati mtaro hiyo ili uchumi wao uweze kuimarika, wakidai kuwa tatizo hilo la ukosefu wa mabomba ya maji taka halijashughulikiwa vilivyo kwa kipindi cha muda mrefu.
Hiyo barabara yote huwa ni maji, hata hakupitiki, tukutuku hazipiti wala pikipiki, hata magari inakuwa ni shida. Kwa hivyo wakiwa watakuwa na mipangilio maalum, basi mimi nafikiria ni wao wajitahidi sana, waone watakuwa na mikakati ambayo maji yale yatakuwa yanaelekea bahari.
Wakati huo huo, wameitaka serikali kusambaza barakoa, chakula pamoja na vifaa vya kujikinga na maambukizi ya virusi vya homa ya korona hadi pale hali yao ya uchumi itakapoimarika tena.
Hizi vitu wanaita mambo ya maski ama barakoa, kusema ule ukweli, si wote wana uwezo wa kununua. Ukitembea katika miji ndio utajua kwamba watu wanakaa katika hali ngumu. Hivi Malindi inastahili kuwekwa mitungi kutoka airport iteremke, ndio wananchi wakitoka mashambani wana sanitize hapa barabarani, ndio waelewe muhimu wa kunawa ni nini.
Kutoka mjini Malindi nikiripotia runinga ya K24, naitwa Charo Banda.